Uhuru aliwaambia hii mambo ya fuel imefanya mpaka jamaa mwenye alikuwa ananyoa na fuel ndevu inakaa kama ya beberu, juu hakuna treatment.
Wuok achiel.
Hii mambo ya fuel, hii mambo ya fuel imefanya watu wa bodaboda wameanza kugenerate mkojo ili itengeneze fuel. Mahali tumefika baba Raila Amolo Odinga agombo thiringi nyoke ukonea chumo chiek pod ringo duge agombo thiringi janeko ka olawi kiluongo ni aora akiana law janeko ila tibi ila ria.
Ay, ay.
Nataka kusema hivi baba, tulia, tikisa boli, weka kwa kifua, weka kwa chest, kanyaga chini, nyamaza. Ni wakati wa Ruto kuwaonyesha yeye ni nani. Nataka kuambia kitu moja, William Ruto ni River Lake Nylon. Wakati wa maandamano wakina nani wanakufa? Jaluo. Wakati wa uhuru wakina nani waliuawa? Jaluo. Wakati wa shida, wakati wanapitia shida, Jaluo. Wakati maendeleo inaanza, wangapi wanaanza nayo? Jaluo. Watu wa Central wanapelekewa nyama na kamchele kadogo. Saa hiyo Waluya ndio wanatumia Sakaja alete mchele na waru na jine mchele na maragwe kidogo, wazee wakule wahare wa. Sisi Wajaluo hatutaki chakula, tuko nayo. Saa hii serikali ya William Ruto inatubembeleza. Jaluo, tafadhali tufanye kazi, hatutaki. Saa hii imeingia kwa tumbo, ikapiga nyombezi, ikaingia kwa dhoklo chini. Kikuyu, Wameru, Waluya wanafanya maandamano, wanatudunga matako. Jaluo, si tuendele kwa hatuendi. Saa hii mlikuwa mnaiba haki yetu Ruto, haki yetu Ruto. Leo venye mlikuwa mnaiba hiyo haki yenu, kuleni haki yenu. Saa hii ukiona fuel imepanda, enda ambia baba yako, na ikienda sana, enda mia nyanya yako. Mahali tumefika, Moses Kuria, uliambia Wakikuyu huku unaambia Wajaluo, uliwaambia wachimbe kisima, watoe fuel kwa kisima zao, sababu obvious, hawa ndio wako na manyumba, hawa ndio wako na magari. Ujaluo anaendesha V8, Range Rover, gari kubwa kubwa. Sisi weka fuel ifike hata 1000, wakina Wanjiku wakilia kidogo unapunguza 100 kidogo. Sisi tunalipa 1000 bila, hatutaki pesa ya coins. Coins inatoboa mifuko yetu. Ya mwisho nikimalizia, Baba Raila Amolo Odinga, hii ni ujumbe yangu kwako. Weka na chini bwana, unakaa aje? Mimi nasema hivi, baba, mimi ni kimbikimbi. Hey, polisi saa hii wanapigia Nuru Okanga simu wakiambia Nur, Nur, kuja utuongelee, wanatufinya. Nuru usiseme kitu, si walikuwa wanapiga matako yetu na rungu, wakule rungu yao. Saa hii kila mtu anakula ujeuri. Kama ulikuwa ulipigia Ruto kura, enda ukule kwa mlango ya Ruto. Ukishindwa kuenda, enda Sugoi, iba kuku kula. Sababu gani nasema hivi? William Ruto ndio president mzuri kuliko, alafu na nilikuwa nasahau, mtu akifanya kitu mzuri Kenya hii tunapongeza. Asante sana Gachagua, umerudi, madawa ya uenda wazimu imefanya umerudi timamu. Mpaka haki ya Mungu, mbele ya Mungu nasema, mbele ya bunge, Gachagua mwenye alikuwa na tutusi leo ameambia Moses Kuria ufanye vizuri kuongeleza Wakenya namna hiyo. Kumaanisha aje? Mungu halali. Advisor wa Gachagua raundi mwenye alibadilisha hiyo madawa anafanya kazi. Ya mwisho, hii ni ujumbe inaenda kwa nyumba ya Mombi. Nyumba ya Mombi, mimi kwa history nilikuwa nasoma Kikuyu Praying facing Mt.KENYA. Tafadhali wa Kikuyu, wachaneni na Maina Njenga, lakini mkitaka kumuua muueni tu, juu ni wenyu, hatuna hasara. Mumemfinya, mumemtesa, mumemshurutisha, mumemgine, nyongeni yeye sasa ndio mkuwe na amani. Sababu hii, tulia. Sababu hii kitu yenye mnang'ang'ana nayo, mnatafuta umaarufu na kingpin wa Kenya. Kitu ya mwisho, Yesu anarudi kuchukua kanisa. William Ruto alete mambo ya nyumba, Jacaranda ndiye asiguse hapo, tutapigana. Hiyo sehemu ingine aguse, ajenge manyumba. Tumechoka kulipa hii rent yenye tunaringiwa. Nyumba ya Ruto amesema ni ya bure, unaishi miaka 2 unakufa, unawachia mwingine. Asanteni sana.